Nina ushuhuda wako wanawake kadha wa kadha walikuwa wanabeba mimba, hawabebi kabisa, lakini Mungu aliwasaidia baada ya maombezi. Mama njoo, wewe nilikuombea ukabeba mimba, njoo mwanangu. Na baada ya maombezi Mungu alikufanyia nini? Wengine wanafikiri ulikaa miaka mingapi kwenye ndoa?
Bwana asifiwe. Naitwa Sara John Sumisumi. Nilikaa kwenye ndoa miaka 18 bila mtoto. Wanawake nadhani nikisema miaka 18 mnaelewa changamoto gani unazipitia. Miaka 18 hakuna mimba iliyokuwa inaingia wala ya bahati mbaya. Tulienda hospitali zote, madaktari wanasema hakuna shida. Ukafika wakati ndani yangu ikaingia shauku tu ya kuokoka. Nikaokoka kwenye mkutano wa Moses Kulola Temeke pale. Baada ya kuokoka, niliokoka mwaka 2002. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka, ndani yangu ile hali ya uchungu iliisha. Nikaa naendelea kuabudu toka tuko Sabasaba, nikaa nakuja viwanja vya Sabasaba, baadaye chuo cha Bandari mpaka Mtongani. Wakati nipo Mtongani, kuna siku nilikuwa nakaa upande ambao kulikuwa kuna maandishi yalikuwa yanaandikwa kwenye ule ukuta. Kuna neno lilikuwa limeandikwa, hapata kuwapo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Upande ule nilipokuwa nakaa, nilikuwa napenda kila nikiingia baadaye ibadani, nilikuwa nakaa ule upande. Alafu nasoma yale maneno. Alafu namwambia Mungu, hili ni neno lako. Unasema kwamba hapana atakayekuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba. Mimi watoto wangu wako wapi? Nikapata ufunuo kwamba hebu nunua baby show. Nilinunua baby show nikaja nayo ibadani. Ile baby show Mungu akasema usibebe baby show tu, beba na sadaka. Sadaka ya mtoto. Nikasema sadaka ya mtoto kivipi? Wakati nimeshika ile bahasha naandika nini sasa, au naandika jina gani kwenye ile sadaka? Lakini jina likaja, nikaandika Miracle. Bwana Yesu asifiwe. Majira kama yale mwakani nilizaa. Bwana asifiwe. Naitwa mama, siitwi mgumba tena. Heshima ya ndoa yangu ilirudi. Sikubaki nilivyokuwa. Mimi wa mama niwaambie, ninapoingia mimi kwenye hii madhabahu, mimi huwa siichukulii kawaida. Siichukulii kawaida. Najua wapo wamama wengi ambao wana shida au ambao wanapitia changamoto kama ambayo mimi nimepitia. Leo tu niwaambie kwamba kuwa na imani. Kuna siku wakati siku hiyo natoka ibadani na baby show langu kwa imani kwamba ile baby show nitamfunika mtoto wangu. Nilimpigia simu mume wangu nikamwambia kuanzia leo niite Mama Miracle. Alicheka. Aliniona kama nimechanganyikiwa, lakini nilimwambia usicheke, na alikuja kushuhudia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nawatia moyo, Mungu anatenda sana. Amini tu. Amini tu, Mungu anatenda sana. Sikuwa hivi nilivyo, pia Mungu aliniinua sana kiuchumi. Sikuingia kwenye hii madhabahu nikiwa hivi. Niliingia nikiwa sifuri. Lakini leo nafanya biashara kubwa ya kimataifa. Sikuwaza kama naweza nikasafiri na mimi nchi za mbali, kwenda China, kwenda Dubai kununua mali nikarudi hapa. Kwangu ilikuwa ni ndoto. Lakini leo nasimama kama director wa kampuni, nashirikiana na raia wa nchi za kigeni ambao wameniamini nafanya nao biashara. Ni neema ya Mungu tu. Ni neema tu ya Mungu kwenye hii madhabahu. Kwangu nimetendewa mengi sana. Yaani mimi maisha yangu ni ushuhuda. Yaani mimi maisha yangu ni ushuhuda. Sihitaji mtu wa kunihubiria kwamba Yesu ni nani. Sihitaji mtu wa kuniambia kwamba wokovu ni nini. Yaani mimi maisha yangu ni ushuhuda. Kila kitu unachokiona kwangu ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Kuweni na imani, kuwa na imani. Omba, kuwa na imani.
Mimi mchungaji alipokuwa akipanda madhabahuni, nasema yule ninayomuona mbele sio Katunzi, yule ni Yesu. Yaani nilifikia hatua ya kuonekana kama chizi, lakini niliamua kunyanyua viwango vyangu vya imani mimi mwenyewe. Nilipokuwa nakaa nikiomba, akitamka neno nasema ni wewe Yesu umesema, mimi napokea. Nasema yule sio Katunzi, yule ni Yesu, mimi napokea. Na nilipokea. Mungu akubariki sana baba. Mungu akutunze sana kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya dunia. Laiti mngejua, laiti tungejua mahali ambapo kanisa limefika, tusingechezea hii neema, tusingechezea hii neema, tusingeichezea hii madhabahu, tusingeichezea wala tusingechukulia kawaida, tusingechukulia kawaida. Na kusii ambaye umepata neema ya kukanyaga kwenye hii madhabahu, usidharau. Usidharau hii madhabahu. Usidharau. Kama wewe ni maskini, hautakuwa maskini. Nina uhakika na hilo ninalokuambia, nina uhakika nalo. Kama wewe ni mgonjwa, uwe na uhakika unapona kwenye hii madhabahu. Nina uhakika na Mungu anayehubiriwa hapa. Nina uhakika. Nina uhakika na huyu Yesu anayetajwa kwenye hii madhabahu. Nina uhakika. Ninapotembea mimi natembea, ninao ushuhuda. Ninao ushuhuda. Jesus. Ninao ushuhuda mimi. Natembea, ninao ushuhuda. Nilikuwa natembea kwa mguu, nilikuwa natembea kwenye daladala. Leo nina usafiri wa kwangu. Kwangu ni ushuhuda. Nilikuwa sina nyumba, leo nina ghorofa. Huu ni ushuhuda. Huu ni ushuhuda tu. Hii ni neema tu. Neema tu. Nyenyekea. Nyenyekea kwa Bwana. Mungu yupo hapa. Mungu yupo mahali hapa na kuhakikishia. Ninao uhakika na hii madhabahu. Ninao uhakika. Ninao uhakika, sikutii moyo, ila ninakupa uhakika kupitia damu ya Yesu inayonena mema wakati huu na saa hii. Damu ya Yesu inayo majibu.
Mama, mama, ulivyozunguka kwenye utasa, ulivyozunguka kwenye shida, sasa yatosha. Kanisa zima mlioko nyuma, inua mikono. Si huyu tu, si huyu tu, si huyu tu, si huyu tu, si huyu tu. Baba, kwa imani uliyefungua tumbo la mwanamke huyu, na kuomba uje, na kuomba uguse matumbo ya wanawake walioko mbele yangu hawa, na kuomba waguse hawa, na kuomba waguse Bwana Yesu. Baba, naamuru watoto, huyu mama haitwe mama sasa, watoto wanaamriwa kwa jina la Yesu na kwa damu yake ya thamani wanazaliwa. Tumbo lako lisikie. We tumbo sikia. Pokea watoto wa kiume na wa kike. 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 Kwa damu ya Yesu pokea watoto. Nimeamuru, unazaa. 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 Unazaa.
Unazaa, utaitwa mama. Unaitwa mama kwa damu ya Yesu, unaitwa mama kwa damu ya Yesu, unaitwa mama kwa damu ya Yesu, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa mama wewe, unaitwa mama wewe, unaitwa mama leo, unaitwa mama sasa, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa baba, unaitwa baba, unaitwa baba, unaitwa baba, unaitwa baba, unaitwa baba, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa mama. Operation, unaitwa baba, unaitwa mama, unaoa orewa, unaolewa Grace, unaolewa Grace, unaolewa Grace, unaolewa, walizuia watoto, unazaa, unaitwa mama, pokea, unaitwa baba, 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 unaitwa mama, unaitwa mama. Watoto wanazaliwa, wameamriwa, wanazaliwa kwako, wanazaliwa kwako, utaitwa baba tangu sasa. We ni baba, we ni baba, we ni baba, we ni mama, unazaa, wewe ni mama, we ni mama, we ni mama, we ni mama, we ni mama. Nakuita we ni mama, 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 nakuita we ni mama. Nakuita we ni mama, nakuita we ni mama, nakuita we ni mama. Microphone, nakuita we ni mama, nakuita we ni mama, nakuita we ni mama. Kwa damu ya Yesu, nakuita mama, nakuita mama, nakuita mama, mama, mama. Watoto wako wako Musoma, watoto wako wako Sumbawanga, watoto wako wako Musoma, kwa Wajigamba, kwa Wajigamba, na achilia watoto walioshikiliwa, watoto wako. Unaitwa mama, unaitwa mama, we ni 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 mama. Watoto wako nawaita, nawaita, wanakuja watoto wako, wanakuja watoto wako, wanakuja watoto wako. Unaitwa mama, unaitwa mama, unaitwa baba. Watoto wako, watoto wako wanaachiliwa. Naitwa mama, naitwa mama. Leo naitwa mama kwa damu ya Yesu. Leo naitwa mama kwa damu ya Yesu. Unaitwa mama, unaitwa mama kwa damu ya Yesu. Leo naitwa mama, leo naitwa mama, leo naitwa mama, leo naitwa mama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unapokea, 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 unapokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja maagano yanayokunywa damu, yanayoharibu mimba, walikutesa, mateso mwisho, mateso mwisho, mateso mwisho, mateso mwisho, mateso mwisho.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni